Vitu vinavyonyonya upako ndani ya Mkristo au mtumishi wa Mungu. Kila aliyeokoka anayesema kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, tayari moja kwa moja amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Kanisa, kama wanikubali sema amina. Biblia ndio maana ikasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kwa nani? Wanafunzi wangu. Kwa kila mwanafunzi anao wajibu wa kwenda ulimwenguni kuwafanya wengine kwa wanafunzi wake. Kwa tayari huyo ni nani? Ni mtumishi. Si ni sawa? Kile kitendo cha kutoka tu kwenda kumwambia shangazi yako habari za Yesu, kile kitendo cha kutoka tu kwenda kumwambia rafiki, ndugu yako na jamaa yako habari za Yesu, tayari wewe umetumwa na Yesu na tayari tunakuita ni nani? Mtumishi wa Yesu. Kama bado unanielewa sema amina. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanasababisha sasa kwetu sisi watu ambao tumeokoka. Tunapokuwa tumeokoka namna ile tu, kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani mwetu. Na ndio maana anasema alitupa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Si ni sawa? Kuwa mwana wa Mungu sio jambo la kawaida kawaida. Kuna uwezo ambao unahusika katika kukufanya kuwa mwana wa Mungu. Si ni sawa? Na baada ya hapo watu wanajua kabisa kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Ndio maana katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi tu watumishi wa Kristo. Kwa kuna wakati ambapo ukitembea katika uwepo wa Bwana haina haja ya kujitambulisha wewe ni nani. Watu watakuona, tuongea kwako wanajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Si ni sawa? Yaani hata ukipewa nafasi ya kusalimia tutasema Bwana Yesu asifiwe, watasema huyu jamaa ni mchungaji huyu. Hata kama sio mchungaji. Hata kutembea kwako, hata kama hujaongea, ulivyovaa tu watu wakikuona wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa namna na jinsi ambavyo ulivyo tu, moja kwa moja unatambulika. Bwana Yesu natusaidie sana. Na ndio maana utakuta mtu hata sio mtumishi wa Mungu lakini akivaa kama watumishi wa Mungu, na maana moja kwa moja anakuwa kama ameambukizwa kwa upako kama mtumishi wa Mungu kwa sehemu. Ila akianza kumchunguza ndio anakuja kugundua kama ni tapeli. Bwana Yesu natusaidie sana. Lakini wakimwangalia muonekano wake, ongea yake, anaongea kama mchungaji, kama askofu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba upako unamtambulisha mtu, si sawa? Kwa hiyo vipo vitu sasa ambavyo vinapunguza upako ndani ya mtu, ndani ya Mkristo, ndani ya mlokole, ndani ya Mpentekoste. Mwisho wa siku anabaki kuwa ni wa kawaida tu. Watu wengi sana huenda walianza vizuri, lakini hivi sasa walivyo wako hoi kabisa. Yaani unamkuta mtu alikuwa labda anaweza kuomba kwa kiwango fulani, alikuwa anampenda Mungu kwa kiwango fulani, lakini ukiangalia sasa hivi viwango vya kumpenda Mungu vimeshuka, viwango vya kumtumikia Mungu vimeshuka, ile nafasi au kile kibali ambacho Mungu alikuwa amempa hakipo tena. Wakati alikuwa anaweza kuhubiri, wakati alikuwa na nguvu za Mungu kweli kweli, sasa hivi haziko tena. Amebaki kuwa ni Mkristo wa kawaida. Mungu wetu natusaidie sana. Na mimi ninatamani kupitia somo hili tukawe Wakristo wa tofauti katika jina la Yesu. Tukatae ukawaida katika jina la Yesu. Tusizoee Ukristo, tusizoee wokovu. Kwa hiyo sababu ya kwanza au kitu cha kwanza kinachoondoa au kinachonyonya au kinachopunguza upako au uweza wa Mungu au nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu ndani mwetu, mwili. Kitu cha kwanza ni mwili. Katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 19, Biblia inatuonyesha kwamba pale miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Alafu inaendelea kusema ya kwamba sio mali yetu wenyewe. Kwa hiyo mwili huu ni mali na hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa sisi kama wanadamu sasa hatuna nafasi au hatuna mamlaka ya kuutumia mwili tu utakavyo. Si ni sawa? Sasa kuna wakati ambapo unafika sasa mwili huu unatulemea, mwili huu unatushinda. Tunajikuta sasa tunaanza kuutumia mwili vile ambapo mwili wenyewe unataka. Wakati tulitakiwa tuutumie mwili vile ambapo Mungu anafanya nini? Anataka. Na hapa ndipo ambapo sasa unamkuta mtu anaanza kushuka viwango. Kwa nini? Kwa sababu mwili unampeleka. Mwili unampelekesha. Katika Warumi inasema kwamba nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima na amani. Si ni sawa? Kwa hiyo kuna namna ambapo mwili automatically nia yake ni kutupeleka katika mauti, ni kutufanya tusipende mambo ya rohoni, ni kutufanya tusitake mambo ya rohoni. Hiyo ndio nia ya mwili. Paulo anasema hapa. Lakini nia ya roho pia kwa kawaida, kwa jinsi ilivyoumbiwa, ni kupenda mambo ya Mungu. Kwa kuna wakati ambapo unakuta mtu anatamani kufanya vitu vya Mungu lakini mwili unamkataa. Anasema kwamba nilitamani kufika ibadani lakini mwili ulinigomea. Simshaye kusikia kauli za namna hiyo. Nilitamani kufika kwenye maombi lakini mambo yaliingiliana, mwili unamzuia. Tusome katika ile Warumi sura 8, nitasoma katika ule mstari wa 5 mpaka wa 8. Warumi sura ya 8 na mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema, Warumi sura ya 8 na mstari wa 5 mpaka wa 8, Biblia inasema, kwa maana Wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, kamwe hawawezi kumpendeza Mungu. Tunaona sasa hapa nia ya mwili ni mauti. Tena nasema ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kamwe haiwezi kutii sheria ya Mungu. Hiyo ndio nia ya mwili. Kwa unapojaribu kuendekeza mwili moja kwa moja, jua kabisa kwamba kamwe hautokuja kumpendeza Mungu. Mungu wetu natusaidie sana. Vijana ambao wanaendekeza mwili kwa upande wa liko alilonalo, kamwe hamtokuja kumpendeza Mungu. Iwe ni mama, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, mtu yoyote katika nafasi yake anapojaribu kuuendekeza mwili kufanya vitu ambavyo sivyo vya kimungu, awe na hakika kabisa kwamba hataona Mungu. Tunaweza tukakuona unatuimbia sawa, tunaweza tukakuona sawa unatuabudisha, tunaweza tukakuona sawa unatupigia dramu, tunaweza kuona unatupigia gitaa hapa kanisani, tunaweza tukakuona hapa unatupa staili zote za kucheza, lakini nikwambie kama uendekeza mwili, kamwe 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 hawezi kumpendeza Mungu. Na mimi niwaambie, usipompendeza Mungu hauna pa kwenda. Si ni sawa? Hakuna mbingu ambayo utaenda. Uwe na hakika kabisa kwamba ndio utakuwa miongoni mwa wale ambao Mungu atasema kwamba toka kwangu sikukujua wewe utendaye uovu. Si ni sawa? Kwamba kuna namna ambapo Mungu mwisho wa siku tutamwambia, Bwana, mimi ndio nilikuwa ninaongoza jahazi pale kanisani, unikumbuki. Nilikuwa ninakaga kiti fulani, anasema toka kwangu sikutambui. Utajikuta umepata hasara ya muda wako wote unaotumia. Mwisho wa siku unaenda kuchanganywa na mlevi, unaenda kuchanganywa na mzinzi, unaenda kuchanganywa na mwizi, akati haukuwa mwizi. Mungu wetu natusaidie sana. Kumbe mwili ulikushinda. Ndio maana katika Wathesalonike wa kwanza ile sura 4 na mstari wa 4 Biblia inasema kwamba kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Haleluya. Kwa kumbe mwili huu sio jambo jepesi kuuweza, si ni sawa? Lakini Biblia inatuambia kwamba kila mtu ajue kufanya nini? Kuuweza mwili wake, yani kuushinda mwili wake. Kwa sababu hii nia ya mwili sitari Biblia imetuambia kwamba ni mauti, si ni kweli? Na haiwezi kutokea Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mwili, kitu cha pili ambacho kinaweza kikanyonya au kupunguza uwepo wa Mungu ndani mwako ni niseme katika habari ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili itagusa vijana waliooa, wasiooa na hata ambao tumekwisha kuoa na ambao wamekishaolewa tayari. Biblia imetuambia katika Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4 ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Si ni sawa? Wacha tuiheshimu. Serikali inatambua uwepo wa ndoa. Mungu anatambua uwepo wa ndoa. Lakini Biblia inapotuambia tuiheshimu, ni kweli tunapaswa kuiheshimu. Sababu maendeleo ya taifa, maendeleo ya dunia hii nzima ambayo tunaiona, chanzo chake au mwanzo wake ni kwenye ndoa. Si ni sawa? Sababu kwenye ndoa ndio kazaliwa mtoto ambaye ni rais. Si ni kweli? Bwana Yesu natusaidie sana. Kwenye ndoa ndio amezaliwa mtoto ambaye ni mchungaji leo. Kwenye ndoa ndio amezaliwa mtoto ambaye mwinjilisti, mhubiri leo, kiongozi wa serikali au mtumishi katika eneo lolote lile. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuiheshimu ndoa, kwa sababu ndiyo imetupa haya tulionayo leo. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu natusaidie sana. Hata mbeba maono wa PCCT ametoka kwenye ndoa, si ni kweli? Baba na mama walipoana akatokea askofu, si ni sawa? Huyu askofu akaja akafundisha, akatuelekeza wewe na mimi tukaelewa habari za Mungu. Bwana Yesu natusaidie sana. Na mwisho wa siku wengine wamekuwa watumishi wa Mungu kwa sababu gani? Alikuwepo mtu aliyeanza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sababu au chanzo cha huyu mtu ni kwenye ndoa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuheshimu nini? Ya kuheshimu ndoa. Lakini ndoa ni sehemu ambayo watu wanatakiwa wapatane, si ni kweli? Watu waambatane, watembee pamoja. Na Biblia inasema utawacha baba yako na mama yako, utaambatana na mke, utaambatana na mume. Kwa hiyo kuambatana kimwili, kuambatana na kiroho pia, si ni sawa? Lakini pia kimaamuzi, kimawazo, watu wanatakiwa waambatane. Shida inakuja kwenye ndoa, mmoja atakapokuwepo kinyume na mwenzake. Hapo ndipo sasa ambapo unaona sasa upako, uwepo wa Mungu unaanza kupungua kwa mwingine. Kwa sababu gani? Huyu ambaye atakuwa kinyume na mwenzake atakuwa wa kwanza kusababisha makwazo kwa mwenzake. Si sawa? Wewe unalala naye kitanda kimoja, mmegombana.
Utakuwa na ujasiri gani wa kuamka usiku kumkemea shetani? Utakuwa na ujasiri gani au msukumo gani wa kuamka kuanza kuomba wakati huyu ambaye unalala naye kitanda kimoja hamuongei, huyu ambaye unaishi naye nyumba moja hamsalimiani? Unaanzaje kusalimiana na Mungu? Unaanzaje kumuita Mungu wakati huyu hujamuita? Kwa unaweza kujikuta wewe mwenyewe ndani mwako Roho Mtakatifu anakushuhudia, au mwenyewe tu nafsi yako inakwambia kwamba bora uache tu. Sasa unaomba nini? Unaweza ukajikaza ukasema ngoja niombe. Mwisho wa siku yule ambaye amelala pale chini linajifanya lenyewe, kumbe hamna lolote. Mwisho wa siku mwingine anasema yani wewe unajifanyaga umeokoka, unajifanyaga unaomba, kumbe hamna lolote. Anaweza akakwambia mwingine live kabisa. Ndio anazidi kukuumiza. Mwisho wa siku sasa unamkuta mtu taratibu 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 taratibu. Na shetani anachokiwinda kwa mtu ambaye ameokoka ni kupunguzisha uwepo wa Mungu ndani ya huyo mtu. Ili shetani aanze kukusulubu vizuri, kukutumikisha vizuri, akufuati ukiwa uko na nguvu, anakufuata nguvu zako zikiwa zimepoa, nguvu zako zikiwa zimepungua. Na ndio maana wakati ambao tunakuwa tumechoka, shetani anakuwa anaingiza vitu vyake. Mungu wetu anatusaidia sana. Kwa pale ambapo unakuwa unaanza taratibu taratibu, umepigwa hapa leo, umejeruhika, uwepo wa Mungu umepungua ndani mwako. Usijue kama umepungua, baadaye mambo yanakaa sawa, lakini kuna kiwango kimeshuka. Kesho na kesho kutwa tena yale yale, umepungua. Ulikuwa unaomba kila usiku, mwisho wa siku unajikuta sasa unaanza kuomba mara moja kwa wiki. Imeendaenda mara moja kwa mwezi. Imeendaenda umeacha kabisa kuomba. Usalama wako utakuwa uko wapi? Chanzo ni mtu wako wa karibu. Chanzo ni mtu wako wa nani? Wa karibu. Kwa hata kama vijana ambao tunapanga kuoa hivi kesho, kesho kutwa, hivi karibuni, jitahidini kumsihi Mungu kweli kweli awape watu ambao mtaambatana nao katika kila eneo. Awape watu ambao mtafanana nao kweli kweli. Bwana Yesu natusaidie sana. Lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha kuolewa au wamekwisha kuoa tayari, ni lazima wasimame imara. Kipindi hiki ambacho kijana hujaoa, jitahidi kuwekeza kwa Mungu. Yaani weka akiba. Yatakapoanza kuja mashambulizi, unaanza kutumia nini? Akiba ya maombi uliokuwa nayo huko nyuma. Kijana ambaye uombi leo, kijana ambaye hujitoi mbele za Mungu leo, ukioa, ukiolewa, utakufa moja kwa moja kiroho. Mimi nina kabisa yani. Utakufa moja kwa moja nini? Kiroho. Tutabaki kusema alikuaga, alikuaga, alikuaga wakati bado unaishi. Utafikiri ni marehemu. Tunaanza kusema alikuwa, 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 na tunakuona hapa hapa upo kanisani. Lakini tunasema alikuwa. Kumbe nini? Umeshakufa kiroho. Ulipokuwa hai tulikuwa tunakuhesabia kwamba unaishi. Utakapokufa kiroho tutaanza kusema alikuwaga mwimbaji, alikuwaga muombaji, alikuwaga mwinjilisti, alikuwaga akishika maiki yeye huyo mpaka muda wa maombi unaisha. Huyo alikuwa, huyo alikuwa, huyo alikuwa. Inabaki story tu. Mungu wetu natusaidie sana. Na mimi nikwambie kabisa kwamba ukitoka kwenye line, ukitoka kwenye uwepo wa Mungu kuja kurejea ni shughuli. Kama unanikubali sema amina. Kama unanikubali sema amina. Kwa ni lazima sasa tujichunge vijana, lakini sisi ambao tayari tumeshaingia kwenye ndoa tukazane kumsihi Mungu. Tuzidi kuendelea kumwomba Mungu kama Mungu atutie nguvu katika jina la Yesu. Tuwaombee wenza wetu na sisi vijana tumuombe Mungu atusaidie. Kumtafuta mmoja katikati ya 1000 sio jambo jepesi. Si ni sawa? Kuolewa na mmoja katikati ya wengi sio jambo jepesi. Kuoa mmoja katikati ya wengi sio jambo jepesi. Unahitaji neema ya Mungu. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini jambo la pili ambalo linapunguza au linanyonya upako kwa mtu ni kuacha kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza. Kitendo cha kuacha kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza, uwe na hakika kabisa kwamba uwepo wa Mungu ndani mwako utaanza kupungua. Mungu wetu natusaidie sana. Hebu nisomee katika ile Waebrania sura ya 10 na mstari wa 32. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 32. Nisomee hapa.
Sema,
Waebrania sura ya 10 na mstari wa 32.
lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Hapo hapo, mashindano makubwa ya maumivu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kipindi ambapo mtu ameokoka, zile siku za mwanzo mwanzo, nguvu ambayo mtu anakuwa nayo inakuwa sio ya kawaida. Si ni sawa? Kama unanielewa sema amina. Ni wachache sana wanaoanza vibaya na kuendelea vizuri, ila asilimia kubwa sana wanaoingia kwenye wokovu spidi yao inakuwa ni ya kasi kweli kweli. Yaani spidi yao inakuwa ni ya kiwango cha juu kweli kweli, inakuwa ni yenye nguvu. Yaani unajikuta mtu kwa habari ya mambo ya Mungu, yani anajitoa kikamilifu.
Lakini kadri siku zinavyoendelea mbele, yani hapa mwanzoni mtu anapookoka moja kwa moja amempa Mungu kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yake. Amekubali kwamba Mungu ndio kila kitu kwake, si ni sawa? Amekubali Mungu amsimamie na muongoze kwenye kila eneo. Lakini siku zinavyoendelea mbele, kwa mfano ninaposema mtu ambaye labda hajaoa hajaolewa, kesho na kesho kutwa atakapooa au atakapoolewa, kama kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza kabla hajaoa au kuolewa, kesho na kesho kutwa atakapoolewa atampa mumewe kipaumbele cha kwanza. Na Biblia inasema kwamba anayempenda baba, anayempenda mama, si shangazi, mjomba, mke au mume, Mungu huyo hamstahili. Ndio Biblia inavyosema. Kwa Mungu wewe haustahili. Yaani kitendo cha kumpa nafasi ya kwanza binadamu au yeyote, hata kama ni mke wako. Mimi nilio kumwambia mke wangu ya kwamba Mungu kwanza, wewe baadaye. Bwana Yesu natusaidie sana. Kaambia ninaanza na Mungu, nikitoka Mungu utafuata wewe, atafuata mtoto afu nitafuata huduma. Bwana Yesu natusaidie sana. Lakini kwanza nimpe Yesu, nimpe Mungu wangu kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yangu. Kwa kanisa sisi kama watumishi wa Mungu, tusimpa Mungu kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yetu. Mimi nikwambie kabisa kwamba uwepo au upako wa Mungu utapungua ndani mwetu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Katika Mathayo 22:37 na mstari wa 30 mpaka 38. Biblia inatuambia pale ya kwamba akawaambia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kusoma katika ile Marko 12:30 akaongezea na kwa nguvu zako zote. Alafu katika ile Mathayo anasema ya kwamba hii ndio amri iliyo kuu tena ya kwanza. Kwa Mungu kabla hajaanza na kusema umheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani, akasema mpende yeye kwanza. Haleluya. Bwana Yesu natusaidie sana. Hiyo ndio amri ya kwanza, kwa sababu Mungu wetu ana wivu, katuumba yeye. Kwa kama katuumba yeye, anatamani kuona mioyo ya kwetu na wa kwake unaambatana. Si ni sawa? Tulipoingia dhambini mioyo yetu ilifarakana na Mungu. Lakini Mungu akaona isiwe taabu, hawa ni wanangu, nimeingia gharama kuwatengeneza, nimeingia gharama kuwaumba mpaka wakawa vile walivyo. Wacha mimi nishuke tena nikaende kuwaokoa. Na tunaona akaja akatuokoa. Alichokuwa anakitafuta ni mioyo yetu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwamba mioyo yetu iambatane na yeye, kama yeye ambapo ameshauonyesha moyo wake kwetu, vivyo na sisi kama waenda mbinguni, wa Pentekoste, wa Kristo, tunapaswa kuonyesha kupeleka mioyo yetu kwake. Yaani moyo wa Mungu na moyo wa kwako uende pamoja. Bwana Yesu natusaidie sana. Na mimi nikwambie, moyo wa kwako na wa Mungu vikienda pamoja, utampa Mungu kipaumbele cha kwanza. Lakini dalili ya kuonyesha kwamba kama wewe hauko na Mungu au tembei na Mungu pamoja, tutaona kwamba yani moyo wako, yani kitakachotutambulisha kwamba wewe moyo wako haujapatana na Mungu ni kile kitendo cha kutokumpa Mungu kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yako. Mungu wetu natusaidie sana. Mungu wetu natusaidie sana. Na hii yote inatokana na namna na jinsi ambavyo watu wanaendelea kumzoea Mungu. Kama vile ambavyo mke akiwa ameolewa au kabla hajaolewa anakuwa ni mtu wa magoti, akiwa na mtu wa samani anakuwa ni mtu wa asante, anaongea kwa upole, kwa unyenyekevu mwingi sana. Utafikiri ndo ameshuka sasa kutoka mbinguni. Anasema mke mwema anatoka kwa Bwana, ndo kabisa unajua kabisa huyu katoka kwa Bwana. Yaani ukiongea naye unajua kabisa kwamba huyu anamjua hata Mikaeli huyu. Alishakutana hata na Gabrieli, unaona kabisa mke ndio huyu nimepata. Bwana Yesu natusaidie sana. Nimefanya nini? Nimepata. Mume ndio huyu nimepata. Lakini siku zinapozidi kwenda, baba yetu askofu hapa kuna kipindi alitufundisha somo linalohusu mazoea, si ni kweli? Siku zinapozidi kwenda, kama alikuwa anakupigia goti la namna hii, anapunguza, anainama, anaenda hivi, baba nani? Chukua hicho hapo, ushaanza kuitwa baba. Kipindi cha baby baby mnatoka wote, kinakuwa kidogo kina nguvu. Kile kipindi ambacho mmoja anabaki nyumbani tayari ana majukumu, ndio kipindi sasa ambacho thamani inaanza kushuka kwa mwingine. Sikia baba nani? Sasa baba nani? Si unisaidie tu mwenzio. Uone nimeshikilia mtoto. Baba nani? Baba nani? Baba nani? Baba nani? Mwisho wa siku anakuchukulia poa tu. Vijana mjini wanasema anakuona kawaida tu. Kwa kama alikuwa anakupa nafasi ya kwanza kwenye akili yake, kwenye moyo wake, ataanza kukupunguza taratibu taratibu. Bwana Yesu natusaidie sana. Ndio utaanza kuona sasa majibu ambayo kwa yeye kuyasikia kwake unaanza kuyasikia, matendo ambayo kwanza kuyaona kwake unaanza kuyaona. Kwa sababu gani? Tayari ameshakuzoea. Na ndivyo ambavyo hata Wakristo tuko hivyo leo. Tumejikuta ni watu ambao tumemzoea Mungu kiasi cha kwamba tunamchukulia poa poa tu. Tunamuona ni wa kawaida kawaida tu. Mungu wetu natusaidie sana. Yaani tunaweza tukaambiwa habari za Mungu lakini hatuna pressure, hatujali, hatuzingatii, hatutilii maanani. Wepesi kusema amina, wagumu kutekeleza.
Mungu wetu natusaidie sana. Sema fulani tuko pamoja. Amina baba, tuko pamoja. Mwisho wa siku aliyekuambia tuko pamoja haonekani. Mwisho wa siku aliyekuambia tuko pamoja anasema siwezi tena. Kwa hiyo sisi kama wenda mbinguni tujitahidi kuendelea kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza ili tuendelee kuwa na uwepo kwake katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuacha kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza ni sababu tosha ya mtu kupungukiwa na uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kama unanielewa sema amina. Na hizo ndizo sababu niliziweka tatu, niliweka vitu vitatu tu, ni kwamba mwili, ndoa, lakini pia kitendo cha kuacha kumpa Mungu kipaumbele cha kwanza. Sasa wacha niende sasa kwenye mambo ya kufanya ili uweze kushinda vinyonya upako. Mambo ya kufanya ili uweze kushinda vinyonya upako. Na kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba uwepo wa Mungu unapoondoka katikati ya mtu, kibali cha Mungu kinapoondoka katikati ya mtu, kukirejesha sio jambo jepesi. Ipo gharama. Si ni sawa? Ipo nini? Ipo gharama ambayo watu wengi wanaweza akaanza kujaribu kutaka kuilipa hiyo gharama, lakini mwisho wa siku anasema basi imetosha, anashindwa kuendelea, anaachana na wokovu. Kwani wangapi unawajua au uliwahi kuwasikia walikuwa ni watumishi wa Mungu lakini leo ni walevi? Hamjawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Wengine huenda hata tulikuwa tunaabudu nao hapa, walikuwa ni watumishi lakini leo tuko nao tena kiroho. Si ni sawa? Kimwili tunawaona. Wengine ni marafiki, ni ndugu na jamaa zetu. Tulikuwa tunajua kwamba yule ni mwinjilisti, yule ilifika msimamizi kabisa wa kanisa, akajikuta ni mtu ambaye anaishia pabaya. Historia yake ikawa imeharibikia hapo. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo kumbe uwepo wa Mungu kutoka, unaweza kutoka kwa sekunde hiyo, kwa sekunde moja. Uwepo wa Mungu kuondoka ndani yako unaweza kuondoka kwa dakika hiyo, kwa dakika moja, lakini kurudisha utakugharimu miaka. Mungu wetu natusaidie sana. Utakugharimu nini? Miaka. Kuna watu ambao walijikuta kwamba kuna vitu walikuwa wanaviweza, walipoanza kushindwa kuviweza vile vitu, wakajitahidi kurudi katika kuviweza, wakashindwa, mwisho wa siku wakaacha huduma. Wengi wameacha uinjilisti, wengi wameacha maombi, wengi wameacha huduma. Kwa sababu gani? Ule uwezo umeondoka. Kurudi katika ule uwezo ameshindwa. Si sawa? Anajitahidi, anajitahidi, lakini anaona mazingira magumu, anatulia tena. Anajitahidi, anajitahidi, anaona upepo hausomeki, anatulia tena. Mwisho wa siku na yeye mwenyewe tunajikuta kwamba hayupo kwenye kile kitengo, hayupo kwenye ile idara, hayupo kwenye ile eneo. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umeshuka mpaka ukafika kwenye 0.000. Amebaki ni kama boya tu. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini mimi ninatamani tukapone katika jina la Yesu. Ninatamani tupone katika jina la Yesu. Kwa jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya ili uweze kushinda vinyonya upako, jilazimishe kwa habari ya mambo ya Mungu. Jilazimishe na jishurutishe kwa habari ya mambo ya Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo mtu unaweza ukalifanya ili ya kwamba uweze kurejea katika uwezo ule ambao ulikuwa nao kabla. Kama bado tuko pamoja, sema amina. Unajua mtu ambaye hajaokoka kuna namna ambavyo mwili umezoea. Niliwahi kuwa na vijana nikawaambia kuna namna ambavyo mwili umezoea mazingira. Lakini pia mtu ambaye ulikwisha okoka tayari ukarudi nyuma ukashuka viwango, kuna namna ambavyo katika kule kushuka uliyasikia mambo, kuna namna katika kule kushuka uliyaona mambo, kuna namna katika kule kushuka uliyatenda mambo yale moja kwa moja yamekuharibu au yamekuvuruga. Si ni sawa? Mwisho wa siku unakuta yale mambo sasa ndio yamekutawala kwa kiwango. Unamkuta Mkristo tabia anazozifanya haziendani na Ukristo. Anaweza akawa ni ndani ni mtumishi wa Mungu, lakini akitoka nje ni mpagani wa kutupa. Nje ni mbaya, hafai hata kurumangiwa. Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani hata ukisikia habari zake unasema huyu kweli ameokoka huyu. Kwa nini? Mazingira yalimkamata huyo mtu. Bwana Yesu natusaidie sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sasa mtu ambaye ulihama au kapungua au kashuka au karudi nyuma, unapotaka kurejea katika nafasi yako, Ni lazima ujilazimishe. Bwana Yesu natusaidie sana. Ufanye nini? Ujilazimishe na ujishurutishe. Kama bado unaelewa sema amina. Kama unaelewa sema amina. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 27. Biblia inasema 9:27, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, ili nisiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili isije ikafika wakati mimi nikawa ni mtu wa kuwahubiria wengine, mwisho wa siku na mimi nikafanya nini? Nikakataliwa. Kwa ili uweze kukubaliwa na Mungu, Paulo anatuambia jitese. Si ni sawa? Umeelewa pointi hii? Ya kwamba ili nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa ili Mungu akukubali kwamba wewe ni mtumishi wake, cha kwanza jitese, jishurutishe kwa habari ya mambo ya Mungu. Matendo yako yalikufanya Mungu akukatae. Matendo yako yalifanya kibali ambacho Mungu alikuwa amekupa kiondoke. Lakini unapotamani sasa, kama Mungu amekupa neema ya kurudi tena, lazima ujishurutishe na lazima ujilazimishe mwili wako. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa jambo la kwanza ni lazima ujishurutishe na ujilazimishe. Haijalishi muonekano wako, haijalishi sura yako, haijalishi nafasi yako kanisani. Ukipoteza uwepo wa Mungu, hata kama ni mzee wa kanisa, hauna maana. Si sawa? Hata kama una nafasi gani kanisani, hauna nini? Hauna maana. Utabaki kuwa ni mtu wa lawama tu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu ndani mwako hakuna. Utakuwa ni mtu wa kulaumu tu, hawanioni, hawanipendi, hawanisikilizi, hawanitembelei, hawanifanyii 1 2 3. Kwa nini? Ule uwepo wa Mungu ambao ulikuwa unakupa faraja haupo. Uwepo wa Mungu ambao ulikuwa unakupa amani haupo tena. Kwa unaanza sasa kukaa kusubiria wanadamu wakuletee faraja, kusubiria wanadamu wakuletee amani. Utasubiri sana. Kipindi unasubiria mimi nikuletee amani, na mimi nina shida na amani. Kipindi unasubiria mimi nikuletee faraja, na mimi ni mwanadamu kama wewe, ninaishi hapa hapa Tanzania, si ni kweli? Wilaya hii ya Kinondoni, na mimi mwenyewe ninataka hiyo faraja. Unataka nikusaidie pesa, na mimi niko hapa hapa mjini na naitafuta hiyo pesa. Sasa usinione mimi ni mbaya kwa sababu sijakupa pesa. Na wapo wengine wanaokuona wewe mbaya kwa sababu hujawapa pesa. Si ni kweli? Ana roho mbaya sana yule yule vile vile. Nilishikwa na shida, nikamfuata akajifanya kama hanijui. Unajuaje kama ninayo? Wewe huna, unategeaje mimi nitapata kama umekosa? Kwa hiyo kama wewe ukikosa, amini na wenzio watakaowaambia wamekosa, kubaliana na matokeo. Umeenda jana nisaidia 100,000, nakwambia mimi sina ndugu yangu, hapa unavyoniona mimi mwenyewe nina 1 2 3 4 5 6. Unatoka unasema yani watu wengine wana roho mbaya. Wapendwa wa siku hizi wana roho mbaya, sijui kama mbinguni hata kama wataenda. Yaani kweli mimi mke wangu uko hospitali. Kwani mimi ndo nimemsababisha aende hospitali? Kubaliana na matokeo, wewe huna na mimi sina. Si ni sawa? Amini tu kama mimi nilichokwambia ni kweli, sina pesa. Kama mimi ambapo nimekuamini, umekuja kwangu umeniambia sina pesa, nikakwambia pole ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijakubishia mimi, nikasema kwa suti hiyo, kwa nguo hizo, kwa nyumba hiyo, sijakubishia kusema kweli bwana umefanikiwa kani 1 2 3. Nikasema pole. Mungu akutie nguvu. Ndio majibu yetu wapendwa kipindi hiki. Kwa hiyo ukiambiwa Mungu akutie nguvu, rizika, sema amina baba, amina mama. Si ni sawa? Usianze kumtangaza mtu ubaya. Mungu wetu natusaidie sana. Kwa ili uweze kushinda maeneo haya, jishurutishe, jilazimishe kwa habari ya mambo ya Mungu. Kama umeelewa sema amina. Lakini jambo lingine ambalo litaweza kukusaidia kuweza kushinda vinyonya upako, tafuta kuwa na imani thabiti ili uweze kuwa salama. Tafuta kuwa na imani thabiti ili uweze kuwa nini? Salama. Sisi waenda mbinguni wa Pentecost, watu ambao tumeokoka, jambo ambalo linatupa sisi kushinda, kitu ambacho kinatusaidia sisi kuwa salama ni imani. Si ni sawa? Ni nini? Imani. Imani ndio inatupa sisi ujasiri wa kuendelea mbele. Imani ndio inatupa sisi matumaini ya kwamba itakuwa hata kama haijawa bado. Katika Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Si ni sawa? Bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa hata kama kuna jambo ambalo hujui litatokea mwaka gani, lakini una imani. Wengine wanaweza kuona kama umepungukiwa na akili, ila imani ya kwako inajua kabisa kwamba nitapata mtoto, nitapata kazi, nitapata mke, nitapata mume, nitajenga, nitaendelea, nitafanya 1 2 3, nitapona. Imani ya kwako ndio inakusaidia. Imani sio ya kundi, imani sio ya kanisa, imani ni ya mtu huyo. Imani ni ya watu wangapi kanisa? Moja. Usisubirie watu waamini kwa ajili ya matatizo yako wewe. Anza kuamini wewe kwa ajili ya matatizo yako wewe. Utakaa utasema watu hawaniombei. Wewe si upo hai, kwa nini usiombe?
Mungu wetu atusaidie sana. Unataka uombewe, wewe una mdomo kama wa kwangu, unaongea na unajua habari za Mungu, unataka tukuombee. Wenzetu wana usemi wanasema swali kabla hujaswali. Kipindi hivi ambapo tunaongea na wewe kaanze kuomba sasa. Ili ukifika wakati wa shida wa matatizo, huwe ni wakati wa kumkumbusha Mungu. Mungu kumbuka, kama Hezekia. Si sawa? Sio wakati wa shida ndio unaanza kumtafuta Mungu. Huwe ni wakati wa kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Siku moja baba yetu askofu, napendaka kusema ushuhuda, akalazwa pale Labinisia. Pressure ikapanda kwa kiwango cha juu sana. Hapa kanisani tulikuwa na mchungaji ambaye ni daktari bingwa, sasa hivi yuko si msaidizi wa Kigoma. Akatuambia, nilikuwa naye siku ile usiku, akasema mzee kwa hali aliyoifikia, akitoka hapa kama akipona mdomo wake utaenda upande, atakuwa anatembea hivi. Si unajua watu wanavyotembea waliopata stroke wale. Akasema ndo anatembea hivi. Ni mchungaji kanisani lakini ni daktari. Akahamia kwenye taaluma yake ya udaktari, akasema haya ndio matokeo ya pressure ya namna hii. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini mwisho wa siku watu walipopata taarifa wakani watu wa kumkumbusha Mungu, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka. Akufuatwa za sala ya toba, watu walianza kumkumbusha Mungu. Unaumwa ndio unakuja kuongozwa sala ya toba. Alafu hapo hapo tena unataka na uponyaji. Mungu wetu atusaidie sana. Hivi unafikiri Mungu anataka waliochoka? Mungu anataka skrepa? Kipindi mzima tunakuambia umuombe utaki. Kipindi mzima tunakuambia fanya 1 2 3 utaki. Ukizidiwa unataka maombi ya kwetu. Omba mwenyewe. Bwana Yesu natusaidie sana. Tunaweza tusikuombee na mbinguni tukaenda kwa jina la Yesu. Mimi nikwambie tu kabisa kwamba kwa sababu kama Mungu amekupa nafasi ya kukusikia, ina maana anataka utende. Si ni sawa? Ndio maana amekupa neema ya kuyasikia aliyoyasikia. Kama leo huoni umuhimu wa ibada, leo huoni umuhimu wa mambo ya Mungu, kesho na kesho kutwa ukizidiwa, kaaga hivyo hivyo, usione pia umuhimu wa watu wa Mungu. Si ni sawa? Wale watu ambao wapo katikati ya ile ibada au katikati ya huyo Mungu ambaye leo huoni umuhimu wake, kesho na kesho kutwa usiwalaumu, kwa sababu wao wanamfuata Mungu wao ambaye anasema anawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Haleluya. Kipindi unakaa kusubiria kupendwa, umependa wangapi? Kipindi unakaa kusubiria kusaidiwa, umesaidia wangapi? Kuna wengine wanasema nani anapajua kwetu hapa? Wajeje kunitembelea, umetembelea wangapi? Bwana Yesu natusaidie sana. Yaani unataka tukutembelee, umeshatutembelea, mimi kwangu hujafika. Unalalamika utembelewi. Mbona mimi hujawahi kunitembelea? Naanzaje kuja kukutembelea? Bwana Yesu natusaidie sana. Upendo unatengenezwa jamani, si ni sawa? Upendo unafanya nini? Unatengenezwa. Mtu kama umpendi, sisi tu Mungu amesema tuwapende na maadui zetu tutakupenda. Lakini kuna vile vya ndani vya upendo hatutavionyesha kwako. Si ni sawa? Hata Mungu wetu pia anawapenda wote, waovu na wabaya. Hata mvua akiachia, hata walevi wanaroana, si ni kweli? Hata wachawi wanalima na ile ile mvua inaotesha mazao yao. Lakini kuna zaidi ya mvua Mungu yuko nacho akiachilia kwa mlevi. Si unanielewa? Kuna zaidi ya jua Mungu yuko navyo akiachilia kwa mchawi. Kwa kuna vile vitu vya ndani, yani katika upendo kuna vitu vingi sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tafuta kuwa na imani thabiti. Katika waraka wa kwanza Yohana sura 5 na mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema ya kwamba kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na ikaendelea pale mbele ikasema ya kwamba huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Kwa imani ya kwetu sisi ndio inatupa kushinda ulimwengu, ndio inatupa kushinda mambo ya dunia hii. Kwa kama hatuna imani ya Kristo Yesu, uwe na hakika kabisa kwamba ulimwengu utatushinda. Na ulimwengu ukitushinda, upako au uwepo wa Mungu utaondoka ndani mwetu. Na mimi ninatamani katika mchana wa leo imani ya Kristo Yesu ikaimarike ndani mwako katika jina la Yesu. Imani ya Kristo Yesu ikadumu ndani mwako katika jina la Yesu. Ndio maana hata katika Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 anasema muwe na kukesha, na kwa kuwa mshtaki wetu ni kama ibilisi simba ungurumaye. Biblia inaposema pale simba ungurumaye akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Utasoma hapo mwenyewe. Lakini anasema nanyi mpingeni, point yangu ni hapo. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Huyu simba anayeunguruma, anayezunguka zunguka Tegeta, anayezunguka zunguka Boko, anayezunguka zunguka Afrikana na sehemu nyingine zote za Tanzania na dunia kwa ujumla, akitafuta mtu ameze, sisi waenda mbinguni tutamshinda na tutampinga kwa uthabiti wa imani zetu. Uthabiti wa imani zetu tutamshinda shetani katika jina la Yesu. Kwa uthabiti wa imani zetu tutamshinda shetani katika jina la Yesu. Na hiyo ndio mpango wa Mungu. Biblia inasema kwamba Atashinda, si ni kweli? Shetani naye mwenyewe anapigana kama ujui. Hajakaa kizembe kama unavyofikiria. Ukimpiga sio kwamba yeye arudishi mapigo, anarudisha. Ndio maana kuna wakati na mwenyewe unaumiaga. Si ni sawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe unataka wewe wakupiga tu, ukiguswa wewe tu unalia, ukiguswa wewe unataka msaada, ukiguswa wewe unataka watu wakuje kukufariji. Wewe unampigaga shetani, yeye anapataga hasara. Watu wake wanakufa, na yeye atakapoanza kukupiga, simama imara katika imani katika jina la Yesu. Uwe na imani thabiti katika jina la Yesu. Lakini kitu kingine cha tatu kitakachoweza kukusaidia, iko cha pili nilichosema kwamba jitahidi uimarike sasa katika imani. Tafuta kuwa na imani thabiti. Imani yako ilizofika, imani yako ilizorota kwa namna moja au nyingine, utakapotaka sasa kuvishinda hivi vinyonya upako, hata kama upako wako ulibaki 5% na kurudi katika viwango vya juu, lazima uhakikishe kama unakuwa na imani thabiti. Lakini kitu kingine cha tatu kitakachoweza kukusaidia kuweza kushinda vinyonya upako, vitu vinavyopunguza uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kitu kingine ni jizoeshe kuomba, jizoeshe kuomba kujazwa nguvu za Mungu mara kwa mara. Jizoeshe kuomba kujazwa nguvu za Mungu mara kwa mara. Unajua sisi watu ambao tumeokoka, Biblia inatuambia katika Efeso sura ya 6 na mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. Pale chini utaendelea mwenyewe. Kwamba mtu ambaye anatamani kuwa hodari katika mchezo fulani, inawezekana wewe ni mwanariadha. Ili uwe hodari katika riadha, ni lazima uwe ni mtu wa mazoezi ya hiyo riadha kila wakati. Si ni kweli? Bwana Yesu natusaidie sana. Unaonaga watu ambao wanakimbia, unawakuta mara nyingi wanafanya mazoezi ya kukimbia. Na watu ambao wanakimbia hawaliwali sana. Uwakuti mtu ambaye ni mwanariadha ana kitambi hilo. Mkuti mwanariadha ana mashavu hayo. Au mkuti ana limwili la ajabu ajabu. Si ni kweli? Si mshawahi kuona wanariadha jamani? Yaani ni watu ambao miili yao iko, yani iko miepesi. Bwana Yesu natusaidie sana. Hajazidiwa kwenye eneo lolote. Yaani ni mtu ambaye ana balance mlo, ana balance kila kitu. Mwisho wa siku anakuwa ni mtu ambaye anashinda kwenye riadha. Kwa hiyo ili uweze kuwa hodari katika riadha, ili uweze kuwa hodari kwa watu ambao labda wanacheza ngumi, kwa watu ambao wanacheza mpira, kuna namna ambavyo huyu mtu inabidi ajibidishe katika lile eneo. Haleluya. Haleluya. Na asipojibidisha uwe na hakika kabisa kwamba hatakuja ashinde. Si ni sawa? Atakuja kufanya nini? Ashinde. Kipindi wenzake walishafika mwisho, yeye ndio yuko mwanzoni. Bwana Yesu natusaidie sana. Kipindi wenzake wako wanamaliza, yeye ndio anafanya nini? Anaanza. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtu hajaonyesha bidii katika kile ambacho alitakiwa akifanye. Kwa hiyo kujazwa nguvu za Mungu huwa kunatusaidia sisi kuendelea mbele. Katika Wafilipi anasema kwamba ninaweza mambo yote katika unifanye nini? Unitiae nguvu. Kwa hiyo maisha yanapoendelea kwenda mbele namna hii, ni mengi tunakutana nayo. Kwa kuna tutakayoyaweza, kuna tutakayoyashindwa. Lakini tukiwa na nguvu za Mungu tutayaweza yote katika jina la Yesu. Tukiwa na nguvu za Mungu tutayaweza yote katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliomba nguvu za Mungu. Wewe ni nani? Asubuhi tulikuwepo kwenye maombi hapa, nikawaambia watu Yesu aliomba, wewe ni nani? Usiombe. Unaikosea kila wakati. Hapa tuko wenyewe kwenye ibada, unaweza kukuta ulifanya jambo jeusi na bado hutaki kuomba na bado hutaki nguvu za Mungu. Wewe ni nani? Yesu alikamilika asilimia zaidi ya 100. Alikuwa ni mtakatifu. Hajawahi kutenda dhambi miaka yake yote alikuwepo hapa duniani. Lakini Biblia inatuambia katika ile Waebrania alikuwa muombaji. Ukisoma katika Mathayo alikuwa muombaji. Katika Luka, Injili zote nne zinatuonyesha kwamba alikuwa ni nini? Muombaji. Nafika wakati anawaacha watu, anaacha kusanyiko, anaacha wanafunzi wake, anajitenga, anaenda kumuomba Mungu. Wewe na mimi. Bwana Yesu natusaidie sana. Na mimi niwaambie, tunapoendelea kutumika namna hii, tunapoendelea kuwepo mbele za Mungu namna hii, nguvu za Mungu tunazitumia, si ni kweli? Huwa zinapunguaga siku hadi siku. Bwana Yesu natusaidie sana. Ukiwa ni mtu ambaye upo katika eneo fulani ambalo Mungu amekuweka, usipokuwa ni mtu wa kujichaji mara kwa mara, mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa nini? Wa kawaida tu. Yaani ukiwa wewe ni mwimbaji tunakuona ni msanii tu. Si ni sawa? Kama wewe ni mwimbaji unaweza kuona kama ni mwana mashairi tu. Unaweza ukaimba vitu hatuvisikii. Kwa nini? Kwa sababu wewe ambaye unavimba hivyo vitu, roho yako haina nguvu ya Mungu. Wimbo umebeba roho ya mtu, si ni sawa? Bwana Yesu natusaidie sana. Roho yako iko imara kiasi gani kwa huyo Mungu ambaye unatuletea habari zake? Kwa kama roho yako ni dhaifu kwa huyo Mungu ambaye unatuletea habari zake, wewe una hakika kabisa kwamba hatutakuelewa. Utacheza, utaruka, mwisho utasema jamani hata kumtunza nani mwimbaji.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mbona jamani hata kunishangilia, yani unaona mpaka watu wanalazimishwa kukushangilia. Unajua kabisa hawajafanya nini? Hawajakuelewa. Haleluya. Haleluya. Watu wakikuelewa hawatahamasishwa kukushangilia. Watu wakikuelewa hawatahamasishwa kukupigia makofi, atakuja tu. Kwa sababu ni Mungu ndio atakuwa amemuelewa, sio wewe. Haleluya. Hata kama ni mpigaji, upigaji wako piga utakavyopiga, tunaweza tusikuelewe tu. Lakini Mungu akitaka tukuelewe, tutakuelewa kwa jina la Yesu. Katika eneo lolote lile Mungu akitaka tukuelewe, tutakuelewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo tamani kuwa na nguvu za Mungu. Katika Luka 22 na mstari wa 43. Luka 22 na mstari wa 43. Luka 22 na mstari wa 43. Ninaenda kumaliza. Luka 22 na mstari wa 43, Biblia inasema 22:43 inasema, tanzia hapo juu, lakini acha niende tu 43 moja moja kwa ajili ya kuokoa muda. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Haleluya. Bwana Yesu natusaidie sana. Yesu alikuwa na watumishi wake pale, aliwachukua kadhaa akaenda nao mlimani waombe. Na mwisho wa siku akawaweka pale pembeni, akamwambia jamani, kaeni hapa muombe msije mkaingia wapi? Majaribuni. Na mwisho wa siku Biblia inatuonyesha akaenda umbali wa kutupa jiwe, ina maana ipakuwa mbali sana. Ila umbali wa kutupa jiwe, kwa alikuwa anatembea tu kwa miguu, akaenda naye mwenyewe pale akapiga magoti, akafanya nini? Akaomba. Kipindi hichi Yesu alikuwa yupo katika harakati za kutaka kushinda lile jaribu ambalo lilikuwa mbele yake. Mpaka inafika wakati ya Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Si ni kweli? Kwa sababu alishaona tayari hichi kikombe kimekuwa nini? Kigumu kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia, inavyotuambia habari za Yesu, alikuwa mwanadamu 100%, alikuwa ni Mungu 100%. Si ni sawa? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana hata mwenyewe aliona njaa, aliona kiu, kwa sababu alikuwa amevaa mwili kama wa kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa tunaona kwenda kwake mbele za Mungu Yesu, kulia kwake machozi mbele za Mungu, kumsihi kwake Mungu yeye aliyevaa mwili Yesu mwenyewe, alikuwa anatafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu natusaidie sana. Alikuwa anatafuta nini? Anatafuta nguvu ya Mungu. Jiulize sasa, huyo malaika anayetoka mbinguni anakuja kumtia Yesu nguvu. Ina maana Yesu hakuwa na nguvu? Ulishawahi kujiuliza jambo la namna hiyo? Wewe umekamilika kwa kiwango gani? Usiwe na muda wa kupiga magoti na kumwambia Mungu akutie nguvu kwenye hii dunia mbovu tunayokaa. Kwa Biblia inatuambia kwamba hii dunia ni mbovu, si ni kweli? Kama tupo katika dunia mbovu iliyoharibika, mambo ni mengi ajabu ajabu yanayotudhoofisha, yanayotufanya tusionekane wa maana katika wokovu. Yaani kiasi cha kwamba jamii ambayo iko inayotuzunguka inasema kwamba kama wale wameokoka, lile kanisa gani? Yaani tunaonyoshewa vidole. Yaani ndo kipindi tulicho nacho. Ni kipindi ambacho watu wanatutazama kwa namna isiyo kwa ya kawaida. Si ni sawa? Sasa katika kipindi hichi ambacho tunatazama katika namna isiyo ya kawaida, tunachohitaji ni nini jamani? Ni nguvu ya Mungu. Tumuombe Mungu atutie nguvu kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekaa wakisubiri uanguke. Si ni sawa? Kipindi mimi ninaokoka, nikampigia simu ndugu yangu mmoja, nikaona habari njema kwangu. Nikasema acha nizitangaze. Si ni sawa? Mwaka 2014 nikabatizwa hapa. Nikamwambia nimeokoka bwana, akashangaa sana. Akasema umri huo unaokoka utaweza kweli? Nikamwambia Mungu atanitia nguvu. Si ni sawa? Na ndicho kitendawili nilichotembea nacho tangu 2014 mpaka leo sijakipatia majibu. Mungu wetu atusaidie sana. Aliniambia mimi ni kijana ninaanzaje kuokoka? Yeye ambaye anasema hivyo hajawahi kuokoka. Alikuwa ni mtu tu wa dhehebu ambalo mimi nilikuwa. Lakini anasema nitawezaje wakati yeye hajawahi kujaribu. Lakini anaamini ya kwamba sitoweza. Na yeye mwenyewe ameamini ya kwamba atafanya nini? Ataweza. Lakini mimi nilipopata neema ya kuingia kwenye uokovu, nikatamani kujua ni kwa nini watu hawawezi. Si ni sawa? Bwana Yesu natusaidie sana. Si kwamba sijawahi kukutana na mambo ya kunishinda, nimewahi kukutana nayo. Lakini Mungu ananiwezesha kwa jina la Yesu. Kwa na mimi nikwambie, na hata wewe pia unaweza ukakutana na mengi ya kutaka kukushinda, lakini yuko Mungu atakayekuwezesha kwa jina la Yesu. Yuko Mungu atakayekuwezesha kwa jina la Yesu. Kwa nikajikuta hadi leo bado ninamjua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa ninamshukuru Mungu sana na ninaamini nitaendelea mbele. Haleluya. Kwa tunachokihitaji watumishi wa Mungu, kama Yesu alihitaji nguvu za Mungu, sisi nasi tuwe ni watu wa kuzitaka nguvu za Mungu mara kwa nini? Mara kwa mara. Ondoa Ukristo wa kawaida. Si ni sawa? Ondoa utumishi wa kawaida. Ondoa uimbaji wa kawaida. Yaani ondoa ulokole wa kawaida. Yaani usionekane kama mlokole yani wa kawaida kawaida. Onekana mlokole mwenye nguvu ya Mungu. Haleluya. Haleluya.
Yaani watu wakikuona kwenye mapepo wajue kabisa kwamba mtumishi wa Mungu amekuja. Watu wakikuona katikati ya wagonjwa wajue kabisa kwamba mtumishi wa Mungu amefanya nini? Amekuja. Katikati ya magomvi na marumbano watu wanasema jamani, afadhali amekuja. Mshirika yule pale wa Tegeta atatusaidia kwenye hili. Sio watu wakikuona wanasema afadhali. Sasa mimi si niliwaambia yule dada ni mzuri, muulizeni Adriano atawaambia. Adriano anasema kweli yule dada ni mzuri, mlimuona alivyopita hapo? Ah, ni yule kweli ni mzuri. Unachangia. Mungu wetu anatusaidia sana. Lakini unapokuwa na nguvu ya Mungu, uwe na hakika kabisa kwamba watu watabarikiwa na wewe. Haleluya. Watu watanufaika na nini? Na wewe. Yaani utakapotokea popote pale, wewe ni chumvi. Chakula bila chumvi hakina maana, si ni kweli? Nimewahi kupika wali mimi sijaweka chumvi, niliumwaga. Nikajua thamani ya chumvi ni nini. Yaani zile haraka haraka za ubachela, nikajikuta nafanya hiki nafanya hiki. Sasa nimeenda huko nakuja kuona ukuta wali ushakauka. Yaani nakuja kukumbuka kama sijaweka chumvi kwenye kupakua chakula, naweka kwenye sahani, naweka mdomoni, Mungu wangu, hakina chumvi. Mdogo wangu mmoja siku moja akapika chakula bila chumvi akajiongeza. Akaona kwa sababu hajaweka chumvi kwenye wali, akaongeza kwenye mboga. Nikamwambia sasa mbona mboga ina chumvi kali hivi? Akasema kwenye wali sikuweka. Akabidi akasema ikabidi fidia kwenye mboga. Kwa kwenye mboga ilikuwa ni mayai. Akaweka chumvi ya kutosha kweli kweli. Ile kwamba akiwa anakula afidie ile chumvi ile kwenye wali ambayo kwa kwenye wali ingie na kwenye, yani kwenye mboga ingie na kwenye wali ili vionekane vimebalance. Nikala nikamwambia sasa mdogo wangu endelea mwenyewe, mimi nishinda. Ila mimi nilipotengeneza chakula ambacho hakina chumvi nilikimwaga. Bwana Yesu natusaidie sana. Ila yule naye kwa maarifa ya kwake alipoongeza kwenye mboga alikula. Kwa akili tunatofautiana. Bwana Yesu natusaidie sana. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Tafuta nguvu ya Mungu ili uwe msaada, ili uwe baraka kwa wanaokuzunguka kwa jina la Yesu. Lakini jambo lingine, kaa mbali na mambo yasiyoendana na imani yako. Kaa mbali na mambo yasiyoendana na imani yako. Kaa mbali na mambo yasiyoendana na imani yako. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza utasoma. Wacha nisome sasa hivi Waebrania sura ya 12 na mstari wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa kwanza utaisoma. Mimi nitapitia tu kwa juu juu kwa sababu ya muda, lakini wacha nisome Waebrania 12 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen. Ukiendelea pembeni anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyoweka mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amina. Bwana Yesu natusaidie sana. Sisi tuweke kando mizigo na tuweke kando, Biblia inasema kwamba tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi inayotuzinga kwa namna gani? Kwa wepesi. Tunapotamani kuvishinda vinyonya upako, tunapotamani kuishinda hali ya kupungukiwa na nguvu ya Mungu ndani mwetu, lazima tuhakikishe tunaweka kando mizigo yote, si ni kweli? Alafu lazima tuweke kando tena dhambi za namna gani? Zinazotuzinga kwa upesi. Ukiwa ni mtu ambaye unatamani kutembea na dhambi unaotembeaga nayo, uwe na hakika kabisa kwamba tutakuona ni wa kawaida kawaida tu, si ni sawa? Ukiwa ni mtu ambaye unatembea na mizigo ambayo hutaki kutembea nayo, uwe na hakika kabisa kwamba tutakuona wewe ni mtu wa namna gani? Wa kawaida. Kuna watu ambao wamejikuta mioyo yao imebeba vitu ambavyo watakiwa wabebe. Biblia inasema tukimbeba Yesu si ni mwepesi, si ni kweli? Nira yake ni nyepesi, mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini, si ni kweli? Kwa tukimbeba yeye Yesu mwenye nira nyepesi, mwenye mzigo mwepesi na mwenye nira laini, si tunakuwa salama kuliko tukaanza kubeba vitu ambavyo ni vizito. Ndio maana Biblia inasema mizigo mizito, vitu vya kipepo, vitu vya kishetani ni vizito, kwa sababu mwisho wa siku inapomaanisha uzito ya kwamba kuendelea mbele hakutakuwepo kwetu. Mungu wetu anatusaidia sana. Mtu ambaye amebeba gunia la kilo 100 na mtu ambaye amebeba gunia kiroba cha kilo 5, yupi atatembea umbali mrefu? Bwana Yesu nasifiwe sana.
Aliyebeba kiroba cha kilo 100 na aliyebeba kiroba cha kilo 5, yupi atakayetembea umbali mrefu? Kwa hiyo shetani anaweza akakubebesha mzigo mzito ili kwamba usiende umbali mrefu. Haleluya. Bwana Yesu natusaidie sana. Bwana Yesu natusaidie sana. Lakini tunaona katika maandiko kuna wakati ambapo Elia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, inuka ule, maana safari ni kubwa mno kwako. Si ni sawa? Na sisi kama watumishi wa Mungu tuinuke, maana safari ni kubwa mno kwetu. Tuache mizigo mizito pembeni, tuendelee mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini jambo la mwisho, tumia muda wako ulionao vizuri. Tumia muda wako ulionao vizuri. Hilo ndio jambo la mwisho kwa leo. Tumia muda wako ulionao vizuri. Soma katika Efeso sura ya 5 na mstari wa 15 mpaka wa 17. Tumia muda ulionao vizuri ili uweze kushinda visababishi au vitu vinavyopunguza uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Ni lazima ujue muda ambao Mungu amekupa anakusudi nao gani. Si ni sawa? Bwana Yesu natusaidie sana. Tunapokuwa hivi tunaendelea kumuita Mungu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokuwa hivi tuna uwezo wa kumsihi Mungu na kumlilia Mungu na kusikizisha sauti zetu kwake. Tutumie vizuri huu wakati. Si ni sawa? Sababu Biblia inatuambia katika Mhubiri ya kwamba kila jambo na wakati wake. Si ni kweli? Kwa kuna wakati ambao utafika kama ambavyo nimetangulia huku nyuma. Huo ni wakati wa kumkumbusha tu Mungu. Bwana Yesu natusaidie sana. Usipoutumia muda vizuri, huu muda Mungu amekupa afya, hujui kesho. Si ni kweli jamani? Kwani kuna ambao wanaona ya kwamba wagonjwa wa Muhimbili ni watenda dhambi? Eti wewe unafikiri waliolazwa Muhimbili pale ni watu wa kwenda motoni tu peke yao? Kuna wachungaji wamelazwa Muhimbili, kuna wainjilisti wamelazwa Muhimbili, kuna waimbaji wa nyimbo za dini kama wewe wamelazwa. Si ni sawa? Kuna watu ambao wanamjua Mungu kama wewe, tena hata zaidi ya wewe, lakini wako hospitali. Mungu wetu natusaidie sana. Lakini kinachotakiwa sisi ambao tuko salama sasa, tuutumie huu muda vizuri. Bwana Yesu natusaidie sana. Kama kuwekeza tuwekeze, kama kupalilia tupalilie, na kama kuweka mambo sawa sawa, kujiwekea akiba tuweke akiba. Haleluya. Kwa tujitahidi kuutumia huu muda vizuri, ili ya kwamba vile vitu vitakavyokuja katika namna ya kutupunguzisha uwepo wa Mungu kwetu vitukute tukiwa salama na vitukute tukiwa imara katika jina la Yesu. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Kwa ninatamani kwa dakika 5 tu, sio nyingi, tusimame tumwambie Mungu atusaidie. Biblia inasema siku moja baba yetu askofu alitupaga msemo mmoja, akatuambia kauli mbiu moja tukiwa kwenye maombi, akasema hatuwezi bila Mungu, kwake tunakimbilia. Si ni sawa? Hatuwezi bila Mungu, kwake tunakimbilia. Mimi niwaambie tu kabisa ya kwamba hatuwezi kuendelea mbele bila Mungu. Hatuwezi kufanikiwa bila Mungu. Hatuwezi kushinda bila Mungu. Hatuwezi kuwa bora bila Mungu. Hatuwezi kufanikiwa bila Mungu. Hatuwezi kuimarika kwenye wokovu. Hatuwezi kufanikiwa kwenye huduma bila Mungu. Kwa tunamhitaji Mungu kweli kweli. Mchana wa leo tunatamani, huenda labda huko nyuma kuna namna na jinsi ambavyo uliishi, viwango vikapungua, uwepo ukaondoka. Mchana leo tumshie Mungu kwa pamoja, tumwambie Mungu nirejeshe tena.
Hallelujah.
Mungu nirudishe tena. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila mmoja kwa namna yake akamsihi Mungu, akamwambia Mungu ninatamani kurejea kwako. Mungu ninatamani kurudi kwako. Mungu ninatamani kuwa mwanao tena. Mungu ninatamani kuwa mtumishi wako tena.